Mtoto Mohamed Hashiru anayeishi katika manispaa ya Lindi anaomba msaada wa hali na mali kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kufuatia hali aliyonayo ya ulemavu wa viungo kwa kupooza mwili mzima na kushindwa kukaa, kuongea ama kufanya kitu chochote kile kutokana na hali ya ulemavu aliyokuwa nayo, na kubwa zaidi amekimbiwa na baba yake mzazi. Mwandishi wetu Haji Bwegege kutoka Lindi anaripoti zaidi.
Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 10 sasa amekuwa katika mateso haya kwa takriban miaka 8, na kubwa zaidi la kusikitisha ni pale alipoweza kukimbiwa na baba yake mzazi na kumwachia mzigo wote mama mzazi wa mtoto huyu kuitunza familia hii. Kikubwa kinachoangaliwa hapa ni matunzo ya mtoto huyu, kwani mama mzazi wa mtoto huyu hawezi kutoka nyumbani hapo kwenda kujitafutia chochote kitu kwa ajili ya kuiendesha familia hii kutokana na hali halisi aliyokuwa nayo mtoto wake na kutegemea majirani kumsaidia kwa chakula na pango ya nyumba anayoishi. Lakini majirani hadi hivi sasa wamechoka kumhudumia mama huyu na mtoto wake kila kukicha.
Naomba kwa Watanzania kuhusu mtoto, kama kuna shule au kuna matibabu katika hospitali kubwa kubwa hizo, labda inaweza kurudi katika hali yake. Naomba mnisaidie kwa hilo, kwa sababu siwezi kutoka nikafanya shughuli yoyote ile. Kwa hiyo naomba mnisaidie Watanzania wenzangu, chakula, mavazi, nyumba, kwa sababu hapa ni mipanga, lakini siwezi kutoka, na hapa ninasaidiwa tu na majirani kutokana na hii hali ya mtoto, na bado maisha yetu duni. Yaani hata kama hapo tunapolala hapo mkipaona panatia huruma. Mtoto anakuwa na homa ya mshipa, nikitoka naye hapa tukaenda naye mpaka hospitali, tunapewa kitanda tu, zaidi ya kupewa Panadol na dawa chungu chungu zingine basi.
Mbali na majirani kutoa msaada kwa familia hii na hadi hivi sasa kuelemewa na matunzo kwa mama huyu na mtoto wake, hawakusita kuongea nami.
Mimi ni jirani wa huyo mama. Inasikitisha kwa kweli kiasi kwamba shughuli zake zimesimama kwa sababu hana shughuli nyingine zaidi ya kumlea huyu kijana. Wafadhili, wahisani, hata serikali kwa ujumla ingeweza kutoa msaada, ingekuwa mchango mzuri tu, kwa sababu sisi kama ndugu au rafiki tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutoa michango yetu ile hali na mali, lakini sasa.
Hiki ndicho chumba anachoishi mtoto Mohamed Hashiru, mtoto mwenye ulemavu wa viungo takriban miaka 8 sasa. Mtoto huyu amekuwa na mateso makali kutokana hawezi kula, hawezi kutembea, hawezi kuongea, kila kitu yeye hufanyiwa na mzazi wake wa kike, kwani mzazi wake wa kiume ameweza kumkimbia mtoto huyu akiwa angali ni mdogo sana. Je, mama huyu atawezaje kumlea mtoto huyu ili naye aweze kupata haki zake za mtoto kama walivyo watoto wengine? Kutoka Lindi, mimi ni Haji Bwegege wa TBC.
Naam, unaweza ukaitafakari hilo na ukajikuta tu ukitamka nani kama mama.